Kwa namshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee.
Kuom kamano agone Nyasaye erokamano kuom thuolo ma kar kende.
Nadhani mimi si mgeni sana humu ndani,
Ang'eyo ni ok en wendo ahinya e wang'u ka,
maana nimewahi kusali hapa mara nyingi
nikech osediro kodu e midira ka nyadi mang'eny,
na nimeimba kwaya ya Parapanda hapa hapa.
kendo ower kodu joparapanda ka,
Kwa wale walioimba miaka ya 2008 na 9
jok manower e higa mar 2008 ginyalo pare.
wanaweza wakanikumbuka. Amen.
Amen.
Tutaenda kupata neno la Mungu
Wadhi yudo ndiko wach Nyasaye
kutoka kitabu cha Ruthu
kokalo e ndiko mane wasomo Ruth
sura ile ya kwanza
e madongo 1
mstari wa 11 hadi 18.
e matindo 11 nyaka 18.
Hapo ndipo tulipopata somo letu la pili,
Kanyo ema ne wayude andika marwa mar ariyo.
na pia somo la kwanza ilitoka katika kitabu cha Zaburi
To bende ndikowa mokwongo ne wayudo e buk mar Zaburi 27 e mstari mokwongo nyaka 6.
27 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitaenda kuliongelea neno linalosema
Adwa dhi wuoyo e wach moro mawacho niya, yiero.
uchaguzi. Hebu mwambie mwenzako uchaguzi.
Kona ne jabathi ni yiero.
Uchaguzi.
Yiero.
Tutaenda kuongelea uchaguzi.
Wadhi ng'iyo ane yiero kaka chalo.
Nitasoma haraka haraka
Abiro dhi some mapiyo piyo.
pale tuliposomewa na msomaji wa somo la pili.
Kacha manosomwa kod jasomo manosomo somo mar ariyo.
Mimi nitasoma mstari wa 14 hadi mstari wa 18.
Odhi somo mstari mar 14 kod mar 18.
Biblia inasema, nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akaambatana naye.
Mumb Nyasaye wacho kama.
Naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenganisha wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapoongelea neno uchaguzi,
Sama wawuoyo e wach miluongo ni yiero,
tunataka kuangalia neno uchaguzi
wadwa ni wang'e gimiluongo ni yiero ni.
ambacho inamaanisha kutenganisha kitu miongoni mwa vitu vingine.
Ni to onyiso ang'o? Be onyalo pogo gimoro e kind gik mamoko?
Unachagua kitu kimoja katikati ya vitu vingine.
Nyiso ni en gima inyalo yier e kind gik moko, inyalo yiero achiel.
Kwa hiyo tunapoangalia kitabu cha Ruthu, tunamwona mtu mmoja aliyetoka Bethlehem.
Koro kwang'iyo ndiko mar Ruth, ne waneno ng'at achiel manoa yo Bethlehem.
Huyo mtu anaitwa Elimeleki
Ei ng'atni niluonge ni Elimeleki.
na mke wake aliitwa Naomi.
To chiege ne iluongo ni Naomi.
Alikuwa na watoto wawili.
Ne en kod nyithindo ariyo.
Mmoja aliitwa Maloni na mwingine aliitwa Kilioni.
Achiel iluongo ni Malon. Achiel iluongo ni Kilion.
Hawa watu wote waliishi Bethlehem.
Jogi duto nodak Bethlehem.
Biblia inatuambia njaa ikaja katika nchi,
Muma wacho ni to kech maduong' owuok e piny cha.
wale watu wakaondoka.
Joka duto ne owuok.
Elimeleki akachukua mkewe na watoto wake wawili, wakaenda katika nchi ya Moabu ili waweze kupata chakula huko, waweze kuishi huko.
Elimeleki nokawo chiege kod nyithinde. Aeto gidhi gidak e piny mar Moab. Mondo giyude kaka ginyalo yudo konyruok. Giyagi e ngima ma gigombo.
Wameenda kuishi kama wakimbizi katika nchi ya watu wengine.
Ne gidhi dak kaka jodak modringo mondo e piny jomachielo.
Lakini Biblia inatuambia walipoishi mahali pale kwa muda, Elimeleki akafariki, Naomi akabaki na watoto wake, wakaishi mahali pale.
To kata kamano Muma olero ni kane gigik kacha kuom kinde matin, Elimeleki notho. Naomi odong' kod nyithinde. Aeto gidak e piny cha.
Wale watoto wake wao walioa, wakaoa binti kutoka Moabu,
Bang'e nyithindogi nonyombo. Ginyuomo nyiri manoa e piny jo-Moab.
wakaoa Orpa na Ruthu, wakaishi nao mahali pale.
Ginyuomo Orpa kod Ruth. Aeto gidak kodgi e gweng' cha.
Baada ya kufa kwa Elimeleki, Biblia inatuambia waliishi kwa muda wa miaka 10 mahali pale.
Bang' dak kacha, Muma wacho ne gidak kod higni 10.
Hatimaye Kilioni na Maloni nao wakafa.
Aeto Kilion gi Malon bende otho.
Naomi akabaki kama Naomi, amebaki na wakamwana, amebaki nao pale wawili.
Naomi odong' kaka Naomi. Odong' kod mond yawuoyi. Nodong' kodgi kacha ka gin kodgi ariyo.
Akaendelea kuishi akiwa na majonzi, akaishi akiwa na maumivu makali ndani.
Nodak kodgi ka en kod kuyo gi pi wang'. Ne en Kod lit malit e chunye.
Ya moyo wake, akiishi na mawazo makuu, akitafakari, maana amekuwa mjane kweli kweli, amefiwa na mume wake, amefiwa na watoto wake, amebaki na wakamwana, anawalisha katika nchi ya ugenini.
Odak ka en kod paro. Koparo. Nikech koro obedo chi liel maonge nyithindo be. Othone kod chuore. Nyithindo manyo odongo be otho. Odong' kod mond yawuoyi. Openjore. Openjo to piny wadake ni.
Anajiuliza, nitafanyaje?
Piny mane wendo ni abiro timo nade?
Kwa nini Mungu amenifanyia hivi?
Ang'o ma Nyasaye otimona ma?
Kwa nini haya yametokea katika maisha yangu?
Ang'o ma magi duto timore e ngimana?
Lakini baadaye anapata habari nzuri kwamba katika nchi yake Mungu amewabariki, kuna chakula katika mji wa Bethlehem.
To kata kamano bang'e oyudo ote machielo. Ni e pinyni Nyasaye ogwedho. Koro nitie chiemo e piny Bethlehem.
Naomi anaanza kutafakari, anaamua kurudi nyumbani kwao, anaamua kurudi katika nchi ya Yuda, anaamua kurudi Bethlehemu.
Naomi ochako bedo kod paro. Chunye gombo ni odogi e thurgi. Odwa ni mondo odog e piny Yuda. Odwa ni odog Bethlehem.
Naomi akapanga safari, akaondoka na wakamwana, akaambatana nao, anarudi nao katika nchi ya Bethlehemu.
Aeto pango odiochieng' wuok. Owuok kod mond yawuoyi. Ochako kodgi wuoth. Odok kodgi e piny Bethlehem.
Wanatoka Moabu, lakini Naomi anatafakari, anatafakari, anajiuliza, nitaendaje na hawa?
Oa e piny Moab. To kata kamano ne en gi paro. Oparo. Openjore. Abiro dhi nade?
Nitaenda nao vipi?
Abiro dhi kod mond yawuoyi gi nade?
Ni watu wa Moabu, nitarudi nao vipi Bethlehemu?
Abiro dhi kodgi e piny nade? Abiro dok kodgi Bethlehem.
Naomi anawaambia, naomba mrudi nyumbani kwenu, mrudi kwa baba zenu, katika familia zenu, mkaabudu miungu yenu, mniache niende mwenyewe, maana Mungu hajanihurumia.
Naomi konogi. Akwayo ni mondo udog miechu. Udog kuom jonyuolu. E anyuola manonyuolue. Udhi ulam nyisecheu kono. Mondo uweya adhi e picha kenda. Nikech Nyasaye pok otimona maber.
Mungu ameamua kuchukua watu wangu.
Nyasaye oamua timona kamano.
Naomba nirudi jinsi nilivyokuja, maana sikuja nanyi mahali hapa, lakini nimekuja kupatana nanyi mahali hapa.
Adwa ni mondo adog kaka nabiro. Nikech ne ok abiro kodu e pinyni. To nabiro mana kaluwore kod ng'wonone.
Kwa hiyo ninaomba ninaporudi niache nirudi mwenyewe.
Koro nakwayo ni sama koro adok, o weyauru adog thur kenda.
Biblia inatuambia wakalia sana, wakaomboleza, wakamwambia Naomi, hapana, tutapatana nawe.
Muma wacho, giywak matek, eto gikuyo. Giwacho ne Naomi, ooyo wabiro dhi kodi kanyachiel.
Wakachagua kuambatana,
Eto giyiero mondo gidhi kode.
wakachagua kuambatana na Naomi.
Yiero margi noyiero ni mondo gidhi gi Naomi.
Lakini Naomi anawaambia, tazameni, nimekuwa mzee sana, nimekuwa mzee sana, sina watoto wengine, siwezi kuzaa tena.
To kata kamano Naomi konogi, neuru sani asebedo moti. Asebedo ng'ama oti. Aonge nyithindo mamoko. Ok anyal nyuol kendo.
Mtaenda nami wapi?
Abiro dhi kodu kure?
Mtaenda kuolewa na nani?
Abiro dhi nyuomu gi ng'a?
Ni heri mrudi mkaolewe tena, mrudi nyumbani kwenu mkaolewe tena, mkaishi na wazazi wenu huko, maana hata ningepata mume leo
Kar ok udog miechu dhi yud kend manyien. Ok udog miechu mondo nyuomu. Udog kod jonyuolu kono. Nikech kata de nyalore ni ayud dichuo kawuono, ok anyal nyuol nyodo rumo e iya.
nisingeweza kuzaa watoto wakakua, alafu wakawaoa ninyi.
Gibedo manyalo bedo madongi manyuomu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo, Orpa akalia sana, akambusu Naomi, akaamua kurudi nyumbani kwao, akaamua kurudi kwa wazazi wake,
Tok mano, Orpa noywak matek. Aeto nyodho Naomi. Aeto ng'ado bura ni odok dala. Otimo yiero ni eto odok kuom jonyuolne.
akachagua kurudi kwa Mungu wake, akachagua kwenda kuabudu Mungu wa watu wa Moabu, akachagua kurudi kuolewa tena.
Gima noyiero ni en odok kuom Nyasache. Oyiero ni mondo odhi olame Nyasaye mane gilamo. Oyiero ni mondo odog dhi nyuome kendo.
Lakini Biblia inatuambia
To kata kamano Muma lero,
Ruth alilia sana.
Ruth to noywak matek.
Ruth akamwambia Naomi, usinisii mimi niachane nawe, usinisii nikuache, usinisii nisipatane nawe, maana kila utakapoenda nitaenda, kila nitakapoenda nitaenda, utakapokufa nitakufa hapo, utakapozikwa nitazikwa, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Aeto kono Naomi niya, kik ipo kiwachona ni mondo adog kodi. Kik ikona ni mondo aweyi. Kik ipo kikwera ni kik aluw bang'i. Nikech kumoro amora ibiro dhiye abiro dhi kodi. Kama ibiro dhiye abiro dhi kodi. Kama ibiro thoe abiro tho kodi. Kibiro iki ibiro iki koda. Jogeu biro bedo jogena. Nyasachi biro bedo Nyasacha.
Akalia sana, akaomboleza, akaambatana na Naomi.
Aeto ywak matek. Okuyo malit. Oluwo bang' Naomi.
Amekubali kuacha Mungu wake, amekubali kuacha Mungu wake, akakubali kuacha ndugu zake, akakubali kuacha familia yake, akakubali kuacha wazazi wake, akaambatana na Naomi.
Oyiero ni en opoto Nyasache. Oyie ni en oweyo Nyasache. Owe nyaka owetene te. Oyiero weyo nyaka anyuolagi. Oyie weyo nyaka wuonene. Oluwo bang' Naomi.
Anaenda kwa Mungu wa Naomi, anaenda kwa watu wa Naomi, anaenda kufa na Naomi, anaenda kuishi na Naomi.
Odhi kuom Nyasach Naomi. Odhi kuom joge gi Naomi. Oyie dhi tho gi Naomi. Oyie dhi dak gi Naomi.
Amechagua kuambatana naye.
Oyiero mar luwo bang'e.
Biblia inatuambia Naomi alipoona kwamba
Muma wacho niya, Naomi kanoneno Kaka Ruth oyiero mani en ok oweye.
Ruth ameamua kuambatana naye, aliacha kusema naye,
Noling' mok ochako wuoyo kode.
aliacha kumshawishi,
Noling' mok ochako kwere.
maana aliangalia moyo wake
Nikech nong'iyo dhood chunye maiye.
jinsi ambavyo Ruth ameamua kufuatana naye, ameamua kuambatana naye, amechagua kwenda naye, amefanya chaguzi sahihi kwa kuambatana na Naomi, kwa kwenda naye katika watu wake.
Kaka koro Ruth oyiero mar mana luwo bang'e. Oyiero ni to koro ok doweye. Oyiero ni ne to koro dhi kode. Otimo yiero mowinjore mar luwo bang' Naomi, mar dhi kode e ji duto te magidhiye.
Hebu tafakari ndani ya moyo wako siku ya leo, umechagua nini katika maisha yako?
Parane wachno e dho chunyi maiye. Ere gima iyiero e dhood chunyi?
Watu wamechagua vitu mbalimbali.
Ji mang'eny oyiero mopogore opogore.
Kuna waliochagua ulevi, wamechagua uzinzi, wamechagua uasherati,
Jomoko yiero mer, jomoko yiero chode, jomoko yiero terruok,
wamechagua mambo ya ajabu katika maisha yao, lakini wamemwacha Mungu.
jomoko yiero weche mopogore opogore e ngimagi. To kata kamano giwe Nyasaye.
Unaweza ukamkuta mtu ni mwimbaji mzuri, ni mwimbaji mzuri, ni mhubiri mzuri, lakini ameambatana na shetani,
Yie nyalo yudo ng'ato. En ng'at mochwe maber, ojawer maber, en jariwruok maber. To kata kamano oluwo yor jachien.
ameambatana na uzinzi, ameambatana na uchoyo, ameambatana na chuki, amechagua kuambatana na ulevi, amechagua kuambatana na uzinzi, amechagua kuambatana na uchawi, ameambatana na miungu yao, ameambatana na miungu ya mababu.
Owuotho kod chode, owuotho kod wuoro, owuotho kod ich lit. Oyiero wuotho kod mer, oyiero wuotho kod terruok, oyiero wuotho kod juok, oyiero nyasachgi, oyiero nyiseche mag ajuokegi, nyiseche mag kweregi.
Ni jambo gani uliochagua katika maisha yako? Unauliza siku ya leo, umechagua nini katika maisha yako?
Kawuono apenjo niya, ere gima iyiero e ngimani?
Umechagua nini katika moyo wako?
Ere gima iyiero e chunyi maiye?
Umefanya uchaguzi upi?
Ere yiero mitimo?
Umechagua nini katika maisha yako?
Ere gima iyiero e ngimani?
Chagua kumtumikia Mungu siku ya leo.
Yier tiyo ne Nyasaye chakre kawuono.
Maana tukiangalia katika Zaburi 27 mstari wa 4, tunamwona Daudi anachagua kumtumikia Mungu.
Nikech kwang'iyo Zaburi 27 mstari mokwongo, Daudi oyiero tiyo ne Nyasaye.
Anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, ya kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nione uzuri wa Bwana.
Owacho niya, ni wach achiel madwaro kuom Ruoth en nying mabiro manyo gi lala. Ni abiro bedo e od wuora e ndalo duto mag ngimana, mondo ane ber mag Nyasaye.
Anahitaji kufuatana na Mungu, anahitaji kuishi na Mungu.
Nodwaro mondo oluw bang' Nyasaye. Chunye dwaro dak gi Nyasaye.
Daudi amechagua kumtumikia Mungu, amechagua kutembea na Mungu, amechagua kuishi na Mungu, amechagua kulala na Mungu, amechagua kuishi na kukaa na Mungu, amechagua kula na Mungu katika kila wakati, katika mambo yote, katika kazi zake zote, amechagua kutembea na Mungu.
Nikech oyiero tiyo ne Nyasaye. Oyiero wuotho gi Nyasaye. Oyiero goyo gi Nyasaye. Oyiero nindo gi Nyasaye. Oyiero dak gi Nyasaye. Oyiero dak gi Nyasaye e kinde mowinjore, e weche duto, e tijene duto te. Oyiero wuotho gi Nyasache.
Wewe umechagua nini?
Kawuono ni iyiero ang'o?
Umechagua nini katika maisha yako?
Iyiero ang'o e ngimani?
Umechagua nini katika maisha yako?
Iyiero ang'o e ngimani?
Umechagua kutembea na nani?
Iyiero wuotho gi ng'a?
Umechagua kufuatana na nani?
Iyiero luwori gi ng'a?
Umechagua kutembea na nani?
Iyiero wuotho gi ng'a?
Umechagua kumtumikia Mungu yupi katika maisha yako?
Iyiero tiyo ne Nyasaye mane? Ibiro tiyo ngimani duto.
Maana tuna miungu wengi, tuna miungu wengi.
Nikech wan gi nyiseche mang'eny. Wan gi nyiseche mang'eny.
Unaweza ukachagua kutembea na Mungu,
Inyalo yiero Nyasaye ma in iwuon idwaro.
lakini sio Mungu huyo tunayetumikia siku ya leo.
To kata kamano ok en Nyasaye mwatiyone kawuono.
Naomba nikwambie siku ya leo, inawezekana kuna wakati mgumu unapitia,
We anyisi kawuono. Nyalo bet ni nitiere weche kinde matek machoponi.
kuna hali ngumu unapitia katika maisha yako, lakini hayo yote yanaletwa na jinsi ulivyofanya uchaguzi.
Nitie kinde matek magik e ngimani. To kata kamano mago duto biro nikech kaka itimo yiero.
Maana umechagua kwenda kwa waganga, lakini Biblia inatuambia amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, anayefanya mwanadamu kwa kinga.
Nikech iyiero dhi ka juoke. To kamano Muma wachonwa, okuong' ng'at cha madhi kuom dhano, mogeno dhano ni mano Nyasache.
Wewe unapopata magonjwa, unapopata shida, unapopita katika hali ngumu, unakimbilia kwa mganga, unakimbilia kwa wachawi, unakimbilia kwa mizimu, unakimbilia kwa majini, unaenda kwa watu waliokufa, unaenda kuwauliza shida zako.
In seche miyudo tuoche, seche miyudo chandruok, seche ma weche gikni matek, iringo kuom ajuoke, iringo kuom ajuoke, iringo kuom jakalondo, iringo kuom jojin, idhi kuom jok motho, idhi penjo gi siteni, nikech iyiero tiyo ne dhano, iyiero tego geno dhano.
Maana umechagua kumtumikia mwanadamu, umechagua kumtegemea mwanadamu. Naomba nikwambie siku ya leo, mwanadamu anakufa, mwanadamu anapotea, wala hataishi milele.
Kawuono we anyisi, dhano tho, dhano rumo, to ok odak machike chieng'.
Ni heri uchague Mungu, ni heri uchague kutembea na Mungu.
Kawuono yier Nyasaye, ber mondo ichak wuotho Nyasaye, mondo iti ne Nyasaye, mondo ipuonj Nyasaye, mondo ipenj Nyasaye, mondo ilam Nyasaye.
Hebu chagua kumtumikia Mungu, chagua kutembea na Mungu, chagua kumuuliza Mungu, chagua kumuomba Mungu, chagua kwenda kwa Mungu.
Yier dhi kuom Nyasaye, tim yiero mowinjore kaka Daudi noyiero mondo owuoth gi Naomi.
Fanya uchaguzi ulio sahihi kama Ruth alivyochagua kuambatana na Naomi. Alichagua kuambatana na Naomi.
Noyiero wuotho gi Naomi.
Nawe chagua siku ya leo Chagua siku ya leo kuambatana na Mungu, kutembea na Mungu, na magonjwa yako yataisha, taabu zako zitaisha, umasikini wako utaisha, vurugu katika familia yako itakoma.
Kawuono ni. Yiera ne kawuono. Wuotho gi Nyasaye. Wuotho gi Nyasaye. Tuoche duto biro rumo. Kazi duto biro rumo. Dhier biro rumo. Lweny mag anyuola biro rumo.
Nikwambie siku ya leo, kuna jinsi ambavyo unapitia, familia yako ina misukosuko, unaona ndoa yako haisimami vizuri, unaona biashara yako haiendi, unaona kila unachopanga kifanikiwi.
Mondo iket Nyasaye kawuono. Kaka ibiro tiyone. Familia ni kik ne chandruok. Ineno ka ndoa ni ok ochung' maber. Ohandi no gineno ka ok dhi. Ineno ka gik mipango ok timre.
Naomba nikwambie siku ya leo, yuko simba wa kabila la Yuda, yuko simba wa kabila la Yuda, anaitwa Yesu Kristo, aliyejitoa kwa ajili yetu, akaangikwa msalabani, akateswa kwa ajili yako, akasulubiwa, akachomwa mikuki, akachapwa mijeledi, akateswa sana, akasulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya maovu yetu, ili tukimwamini siku ya leo, tukimkubali siku ya leo, tukimchagua siku ya leo, anaenda kusimama nasi, anaenda kutugusa, anaenda kutuponya, anaenda kututetea, anaenda kutulinda.
We akoni kawuono. Nitiere sibuor ma dhood Juda. Nitie sibuor ma dhood Juda. Iluonge ni Yesu Kristo. En manochiwore nikech ngimawa. Aeto gure msalaba. Aeto chande nikech in. Aeto gure. Ochwoye gi tong'. Ochwade gi del. Odhi e sandruok. Aeto tho e msalaba. Nikech richoni. Nikech richowa. Ma kwayie kawuono. Oh, kwayie kuome. Kata sani. Odhi chung' kodwa. Odhi mulowa. Odhi changowa. Odhi kedonwa. Odhi ritowa.
Nikwambie siku ya leo, nikwambie ndugu yangu, nikwambie mama yangu, nikwambie dada yangu, nikwambie kaka yangu, nikwambie baba yangu, yupo Yesu mahali hapa, yupo Yesu mahali hapa.
We anyisi kawuono. We anyisi owadwa. We anyisi merwa. We anyisi nyaminwa. We anyisi owadwa. We anyisi wuorwa. Nitiere Yesu kawuono. Nitie Yesu kawuono.
Anahitaji kusema na wewe, anahitaji kusema na wewe, anahitaji kusema na familia yako, anahitaji akusaidia siku ya leo.
Odwaro konyruok. Ng'ama dwaro konyruok. Adwaro mondo okonyi. Odwaro mondo okonyi kawuono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja, nipungie mkono tena.
Pade lweti e yamo kama. Pade lweti kendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wako sasa, ni wakati wako kufanya uchaguzi, wakati wako kutafakari.
En kinde mari koro. En kinde mari mar timo yiero. Kinde mari mar timo yiero.
Umechagua nini katika maisha yako?
Ere gima iyiero e ngimani?
Umechagua njia gani?
Ere yo miyiero?
Inawezekana maisha unayoishi leo hujapenda kuishi hivyo, hujapenda kuishi jinsi unavyotaka uishi, lakini unaishi mahali hapo kwa sababu umechagua kuishi hivyo.
Samoro ngima midake. Idak ok idak ngima maber. Ok ihero in owuon. To nitiere ng'at achiel. Nikech idak kamano.
Unaishi hivyo kwa sababu umechagua.
Idak kamano. Nikech iyiero.
Hebu chagua siku ya leo kubadilisha maisha yako, ukamfuate Yesu, maana anahitaji kukutoa hapo ulipo.
Kawuono ni. Mondo ilok ngima. Mondo ipak Yesu. Nikech odwaro mondo ogoli kama intie.
Yesu anahitaji kukuinua, anahitaji akushike mkono, anahitaji akuvushe.
Odwaro ni mondo oting'i malo. Odwaro ni mondo omak badi. Odwaro ni mondo omuli.
Yawezekana umeishi miaka mingi hujapata mtoto, umeishi miaka mingi hujapata mtoto, umeishi miaka mingi katika ndoa, amani haipo katika ndoa yako, kuna misukosuko hapa na pale.
Samoro iselemo higa mang'eny. Pok iyudo nyathi. Isedak ndalo mang'eny. Pok iyudo nyathi. Idak higa mang'eny ei ndoa. Kwe onge ndoani. Nitiere lweny koni gi koni.
Inawezekana umefanya biashara kwa muda mrefu, lakini biashara haiendi wala huoni mafanikio.
Samoro itimo ohala kuom higa mang'eny. To ok ine ka dhi nyime. Weche ok dhi maber.
Inawezekana umeishi miaka mingi, watoto wako hawaendi kanisani, mume wako haendi kanisani.
Nitiere weche mang'eny. Nyithindi ok dhi kanisa. Chuori ok dhi kanisa.
Naomba nikwambie siku ya leo, Mungu anaenda kutenda kwa ajili yako.
Adwaro ni mondo akoni kawuono. Nyasaye dwa dhi timo hono kawuono.
Ukichagua kumtumikia Mungu siku ya leo, ukimchagua Yesu siku ya leo, ukimchagua Yesu siku ya leo, ukamkabidhi familia yako, ukamkabidhi watoto wako, ukamkabidhi kazi zako, ukamkabidhi biashara zako, Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kutenda, anaenda kukubariki, anaenda kukugusa, anaenda kufanya jambo kwa ajili yako siku ya leo.
Kiyiero tiyo ne Nyasaye kawuono. Kiyiero Yesu kawuono. Kiyiero Yesu kawuono. Eti chiwo family. Eti chiwo nyithindi. Eti chiwo wechegi duto. Chiwo ohandi. Nyasaye dhi chung' kodi. Nyasaye dhi ting'i. Odhi gwedhi. Odhi muli. Odhi wacho wach kawuono.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Yupo Mungu aliyejitoa kwa ajili yetu.
Nitiere Nyasaye mosechiwo ngimane nikech.
Yupo Mungu anayetufahamu vyema.
Nitie Nyasaye mong'eyowa maber.
Yupo Mungu anayetufahamu vyema.
Nitie Nyasaye mong'eyowa maber.
Biblia inatuambia mwanamke anaweza akamwacha mtoto wake aliyemzaa.
Muma wacho. Yes.
Mwanamke anaweza kumwacha mtoto wake aliyemzaa.
Dhako nyalo weyo nyathine monyuolo.
Anaweza akamwacha mtoto aliyetoka tumboni mwake.
Onyalo weyo nyathine moa e iye.
Anaweza kumwacha mke wake, mtu anaweza kumwacha mke wake au mume wake.
Ng'ato nyalo weyo chiege mokawo.
Lakini naomba nikwambie siku ya leo, Mungu anatuambia hawezi akatuacha hata siku moja katika magumu tunayopitia.
To we akoni kawuono. Nyasaye wacho. En ok onyal weyowa. E bwo weche matek mwakale.
Hawezi akatuacha katika familia zetu.
Ok onyal weyowa. E bwo nyithindewa.
Hawezi akatuacha katika umasikini wako, katika umasikini wako hata kuacha, hata mwacha mtoto wako afeli mtihani.
Ok onyal weyowa. E bwo chandruokwa. E bwo rem magwa. Ok obi weyi. Ok obi we nyathini mok otimo penj.
Najua kuna watu hapa watoto wao wapo shuleni.
Nitiere nyithind jomoko ma nyithindgi nie skul.
Naomba nikwambie siku ya leo, ukimkabidhi huyo mtoto wako kwa Mungu,
We mondo akoni kawuono. Kichiwo Nyasaye, ichiwo nyathini e nyim Nyasaye.
ukimkabidhi mbele za Mungu, Mungu anaenda kutenda.
Kichiwe e lwet Nyasaye. Nyasaye dhi timone kawuono.
Mungu anaenda kumwinua katika masomo yake, katika masomo yake, katika elimu yake.
Nyasaye dhi ting'e malo. E bwo somone te. E sikul mosomo. E bwo wechene.
Mungu anaenda kutenda.
Nyasaye dhi timone.
Mungu anaenda kumwinua naye atafaulu.
Nyasaye dhi ting'e. Kae mobiro loyo.
Maana Biblia inatuambia Tutakuwa vichwa, tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia.
Nikech Muma wacho, wabiro bedo wich, wabiro bedo wich, ok wabi bedo it.
Katika biashara zako utakuwa kichwa, hautakuwa mkia.
E bwo ohala duto, ibiro bedo wich, ibiro ok ibedo it.
Katika ndoa yako utakuwa na baraka.
E bwo kendni, ibiro bedo gi gweth.
Katika kazi zako utakuwa na baraka.
E bwo tijeni, ibiro bedo gi gweth.
Ukimchagua Mungu siku ya leo, Mungu anaenda kutenda.
Kiyiero Nyasaye kawuono. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niseme na waimbaji.
We awach ne jower.
Naomba niseme na waimbaji.
We awuoye kod jower.
Mara nyingi tunaimba sana, lakini hatuishi jinsi tunavyoimba.
Nyadi mang'eny wawer ahinya. To ok wadak kaka wawer.
Mara nyingi tunaimba sana, na bahati nzuri na mimi pia ni mwimbaji.
Nyadi mang'eny wan jower ma mbalariany. To gi hawi maber en bende ojawer.
Mara nyingi tunaimba lakini hatuishi katika yale tunayoimba.
Nyadi mang'eny wawer to ok wadak manyiso gik mwawero.
Hatujaishi yale tunayoimba.
Pok watimo gik ma wawero.
Tunaimba lakini hatuishi jinsi tunavyoimba.
Wawer to ok wadak kaka wawerno.
Hebu chagua kuyaishi yale maisha unayoyaimba.
Yier ane dak kaka ngima maber.
Hebu chagua kumtumikia Mungu katika roho na kweli.
Yier ane tiyo ne Nyasaye e roho gadiera.
Ndani ya kwaya kuna uzinzi.
E kwaya ma chode yudore.
Ndani ya kwanza kwaya kuna masengenyo.
E kwaya ma kuoth nitie.
Kuna roho mbaya.
Nitiere chuny marach.
Kuna fitina ndani ya kwaya.
Nitiere nyiego ei kwaya.
Naomba tuchague kutembea na Mungu.
Wayier ane wuotho gi Nyasaye.
Tuchague kumtumikia Mungu katika roho na kweli.
Wayier ane tiyo ne Nyasaye e bwo roho gadiera.
Maana Biblia inatuambia Mungu ni roho, nao wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Nikech Muma wacho, Nyasaye en roho. To jok madwa ni olame, nyaka lame mana ei roho gadiera.
Hebu ishi yale unayoyaimba.
Koro gik miwero,
Yale unayoyaimba, hebu jaribu kuyaishi maisha hayo.
weche miwero dagane kaka iwer.
Na Mungu atafanya jambo kwa ajili yako.
Nyasaye biro timo hono kaka Nyasaye biro ting'i.
Mungu ataenda kukuinua. Ataenda kubariki sauti yako.
Obiro gwedho duondi.
Ataenda kubariki uimbaji wako.
Obiro gwedho wendi.
Ataenda kubariki huduma yako.
Obiro gwedho tichni.
Ataenda kukutumia katika viwango vingine.
Obiro tiyo kodi e bwo weche mamoko.
Mwambie Mungu siku ya leo, nitumie katika viwango vingine.
Kod Nyasaye kawuono, ti koda e bwo weche mamoko. Ti koda kaka ihero.
Nitumie kwa jinsi unavyopenda.
Ti koda kaka idwaro.
Nitumie kwa jinsi unavyotaka. Nimekuchagua siku ya leo.
Ayieri kawuono.
Nimekuchagua siku ya leo ili uniongoze, ili unitetee, ili unipiganie, na nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Ayieri kawuono. E mondo itelna, mondo ichika, ikedna. To Nyasaye biro kedo ni adier e ndalo duto mag ngimani.
Naomba tusimame juu.
Wachung' ane malo kuom ng'wono mar Nyasaye.
Mungu yuko mahali hapa.
Yes. Nyasaye odwa nowuo kod ng'at cha.
Anahitaji kusema na wewe siku ya leo. Hebu tafakari, umechagua nini siku ya leo?
Parane chunyi ni ere gima iyiero.
Chagua, umechagua nini siku ya leo?
Ere gima iyiero kawuono?
Tafakari, jiulize, umechagua nini siku ya leo?
Penjri. Iyiero ang'o kawuono?
Tunapoenda kuomba, mwambie Mungu nimekuchagua.
Kwadhi lemo. Kod Nyasaye ne yieri.
Mwambie Mungu nisamehe.
Nyasaye ng'wona.
Nisamehe kwa dhambi zangu, maovu niliyokuwa nayo, taabu nilizopitia.
En arichona. Weche duto masetimo. Weche masekale.
Naomba unitumie siku ya leo.
Richo masetimo lich.
Nimekuchagua e Bwana.
Abiro kuomi.
Nimekuchagua e Bwana.
Ayieri kawuono.
Nimekuchagua e Bwana.
Ayieri kawuono.
Nitaongozana nawe, nitaambatana nawe, nawe nishike mkono, nivushe e Bwana.
Abiro wuotho kodi. Abiro luwo bang'i. Mak lweta. Mula Nyasaye.
Niko mbele zako e Mungu, univushe na kunitumia.
An e nyimi Nyasaye. Mula mondo iti koda.
Fumba macho tuombe.
Geng' wang'i mondo walem.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninajua wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe e Bwana.
Wuora e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Ang'eyo ni in Nyasaye mantie bwo teko duto.
Sasa tuko mbele zako, tunaomba kama Shaddai, Jehova Jireh.
Wan e nyimi kawuono, thuolo masani.
Mungu, ninajua wewe ni mweza wa yote, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe e Bwana.
Nyasaye ang'eyo ni in e Nyasaye maloyo gimoro duto. Onge Nyasaye machielo mwageno pogore kodi.
Tazama watu wako wako mbele zako e Bwana, wamesimama kufanya uchaguzi siku ya leo, wamechagua kukutumikia e Bwana, wamechagua kutembea na wewe e Mungu, wamechagua kutembea na wewe e Bwana.
Wan e nyimi Nyasaye. Jogi ni e nyimi Nyasach kwe. Gidwa timo yiero wa Nyasaye. Ng'ato ka ng'ato mochung' e nyimi dwa timo yiero Nyasachwa. Yie mari obed kodgi.
Nahitaji nikuone ukiwagusa, nahitaji nikuone ukiwatetea, ukiwapigania e Bwana, ukiwaongoza siku ya leo.
Erokamano kuom wachni Nyasach kwe. Yie mari en Nyasach Jehova. Arita mari en ruodha. Yie mari kipako Erokamano chunyi.
Ninakemea roho za magonjwa, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, ninakemea roho za majini, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za masikini, roho za magonjwa, roho za kila aina, pepo chafu, achia maisha yao, achia ndoa zao, achia masomo yao, achia elimu yao, achia huduma zao, achia sauti zao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
En Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Kwa jina la Yesu. Asante Barikiwa. Asante Jehova.
Ninanyamazisha roho zote za ibilisi, nanyamazisha, nanyamazisha, ninang'oa kila pando la shetani, ninang'oa kila pando la shetani, ninang'oa kila pando la shetani.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh.
Ninakemea roho za magonjwa, nakemea roho za masikini, nakemea roho za uzinzi, nakemea uasherati, nakemea fitina, pepo chafu, acha maisha yao, acha maisha yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh. Oh.
Bariki biashara zao, bariki familia zao, bariki watoto wao, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo. Na kurudisha sifa na utukufu mahali hapa, e Bwana. Asante maana umetutumia kama vyombo vyako vya thamani. Sote tunapoenda kuketi mahali hapa, e Bwana, sema na kila moja moja, e Mungu. Endelea kusema na mioyo yao, endelea kuwagusa na kuwatetea, endelea kusema nao, e Mungu.
Wakati ushauri siku ya leo, wachague kukutumikia, wachague kutembea na wewe kama vile Ruth alivyochagua. Alichagua kuambatana na Naomi, akasema kila utakapoenda nitaenda. E Mungu, naomba watu wa Bwana ukatembee pamoja nao, wakachague kutembea nawe, wakachague uongozi wako, wakachague utukufu wako, ukawaongoze e Bwana, ukabariki kazi ya mikono yao, ukabariki familia zao, ukabariki ndoa zao, ukabariki huduma zao, maana wewe ni Mungu usishindwe na jambo. Nasema asante, maana unaweza, unatosha. Sifa na utukufu na kurudisha wewe katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Amen.